Hakika Yesu. Wanaingia taratibu hao. Yaani Biblia ili waweze kusema hayo. Karibuni watoto wazuri. Naam, wanapanda jukwani taratibu. Napendeza hivyo, hata vigelegele hamna. Safi kabisa. Nitapiga cha kwangu sasa. Naam, Bible verses yao. Wakati wa likizo ka wakula. Naam.
Taa yangu ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo nitaiangaza, taa yangu ndogo nitaiangaza, angaza, angaza, angaza. Mimi sitaificha, nitaiangaza. Mimi sitaificha, nitaiangaza. Mimi sitaificha, nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza. Kwa majirani zangu nitaiangaza. Kwa majirani zangu nitaiangaza. Kwa majirani zangu nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza. Simwachi aizime, nitaiangaza. Simwachi aizime, nitaiangaza. Simwachi aizime, nitaiangaza. Angaza, angaza, angaza.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Dennis Matias Kanuti. Nimekuja leo kukariri Malaki 4:1-3, nayo inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote hufanya uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asemaye Bwana wa majeshi, hata itawaachia shina wala tawi. Amen.
God is good. All the time. All the time. God is good and that is nature. Wow. My name is Kellen. My memory verse is John chapter 1, 1 to 10. It says like this. In the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was God. He was God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was light of all men. The light shines in the darkness, but the darkness did not overcome it. There was a man sent from God whose name was John. He came as witness to testify concerning light, so that they might believe. Him himself was not the light. He came as witness to bear that the light that shines to every man was coming into the world. Though the world was made through him, the world did not recognize him. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Busia Godfrey. Nitakariri Zaburi 110:1-3. Nayo nasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyoosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Amira Ramia. Nitakariri Zaburi 114 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nao unasema, Haleluya! Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake.
Bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirudishwa nyuma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jennifer Jackson. Siku ya leo nitaenda kukariri Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nao nasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Amin.
Makofi mengi tuwapigie watoto wazuri. Na wametuelimisha neno la Mungu.